Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujumbe wangu napenda kuwauliza wendani wangu, haswa wazee wangu wa Kiamu, ndugu zangu, wanasiasa walioko haswa kisiwa cha Amu. Nataka kuuliza, hii Amu haina kitengo cha usafi? Hii Amu hakuna wizara ya usafi? Mimi nakumbuka Amu ya zamani ilikuwa maskini, lakini ilikuwa safi. Amu ya sasa imekuwa tajiri sana, ina pengine kuna na mashirika yasiokuwa ya kiserikali yasimamia usafi hapa Amu. Lakini kwa nini? Angalia, zamani sisi ilikuwa Amu, ukitoka wewe siku ya mivua, mvua ikinyesha, ukitoka huwezi kuikuta mvua, athari ya mvua huwezi kuikuta ila baharini au maziwani au minazini, lakini kati ya mui hauwezi kuona alama ya kuwa kumenyesha mvua. Lakini yeo angalia, angalia hii
Beka sawa, nimekusikia salamu zako.
huku utaona hii ni uchafu hunu wote hunu. Angalia huu, angalia hunu uchafu. Na hii hapa iko mbele ya Ministry of Health. Hapa ni mbele ya Ministry of Health, uchafu hunu. Usiulize zitotoroni kukeiye. Amu imekuwa chafu, ya nuka mbaya, haifurahishi. Sasa suala tu, hakuna wanao kitengo cha usafi kaunti hii, hakuna kitengo cha kuzungumzia usafi.
Sana.
Kwa nini iwe namna hii?
Wewe alafu tukubaliwa.
Sijui, pengine kuna na mashirika yatoa pesa.
Tuko
Nataka yajue kama kuna mashirika yote yatoa pesa kusimamia usafi, twaita heritage site.
sote tukabinga sote pale kwenda huko.
Lakini kwa nini hakuna masala ya kufanya usafi?
Mwala mwala mwala.
Kwa nini hakuna masala ya kufanya usafi? Tuambiwa tu sisi heritage site, lakini usafi uko wapi? Nani anayeusimamia usafi? Nani tuweza tumuulize kuhusu usafi? Si haki kutufanyia mui namna hii, hautamaniki, haueleweki, hauna mipango. Kila mtu yekea kitu atakapo, kila mtu ifanyia yambo atakalo. Mui ulikuwa safi unu, mui ukiingia una nidhamu, mui ukiingia una mipangilio. Imekuwa sasa mui umekuwa haueleweki, yani hauna mapu wala hauna nidhamu wala hauna barnamiji maalum. Kila mahala uendapo wewe utakuta taka zimetupwa, uchafu umeenezwa, kila mahala ni soko, kila mahala hatujulikani soko ni wapi, wala bandarini ni wapi, wala ziwanda za matezo ni wapi, wala zitotoro za sitamui ni zipi. Kila mahala kumekuwa, jamanini, si haki hii kuifanya Amu namna hii, si haki mui wa Kiislamu, turathi ya Kiislamu. Lakini haya yote sababu kubwa utakuta kwamba walioko hawana hamu na Uislamu, wana hamu na matumbo yao, kwa sababu Waislamu nadhifu. Kama waliweka watu ambao kwamba wana hamu na Uislamu, kitu cha kwanza angepigania ni usafi, na ndio kilikuweko zamani. Zamani utakuta huwezi kukuta mashimo mashimo ndani ya Amu, haswa pwani hapa barabara utaikuta ilikuwa imenyoka. Kwa nini barabara namna hii? Barabara haiekele hata kuitembea wewe hutaua mahala pa kuweka guu, utafikiri mbao la komo kwa mashimo. Kwa hiyo ni suala napenda kuuliza, alaumiwe nani kufanya mui wetu namna hii? Ni nani wa kulaumiwa kufanywa mui wetu namna hii? Twaomba suluhisho, hatuombi si kuweka hili kwa sababu ya kumtukana atukanwe fulani wala akosewe heshima fulani, la, ashauriwe kila aliyokuwa karibu na ule ambaye kwamba astahiki kuhusu mambo ya usafi apewe ushauri. Si haki anavyofanya mui wa Amu namna hii ukawa mchafu. Hangependa kama yeye ni kwake asimamia nini ikiwa mui ni hali namna hii, ukiingia ndani ndo hakuzungumziki. Ahsantum wa jazakumullahu khair.